Mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Singida ni mikoa mitatu ya Tanzania ambayo inatajwa kuwa na idadi kubwa ya wasichana wanaopoteza bikira zao wakiwa chini ya umri wa miaka 25. Miaka 17 inatajwa kuwa umri ambao vijana wengi wanaanza kujihusisha na mapenzi, hivyo wengi wao hupoteza bikira katika kipindi hiki. Ifuatayo ni orodha ya watu 10 maarufu walioishi umri mrefu huku wakiwa na hali zao za ubikira. Charlotte Baird ana umri wa miaka 47, ni raia wa Uingereza anayefanya kazi kwenye ukumbi wa sinema. Mwaka 2012 alipokuwa akisherehekea birthday yake ya 40, Charlotte alisema ameamua kuyafurahia maisha yake kwa kubaki single mpaka atakapopata mwanaume wa kumuoa. Inasemekana mwanamama huyo hajawahi kukiss wala kufanya ishara yoyote ya mapenzi. Trent Arsenault ni bikira mwenye watoto wengi. Trent ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 43. Mbali na utaalamu wa masuala ya Kompyuta, Trent Arsenault ni maarufu kwa kugawa mbegu zake za kiume ambazo zimekuwa zikiwasaidia wenye mahitaji ya watoto. Alijipatia umaarufu nchini Marekani kwa stori yake hii ya kushangaza. Alijitangaza kama mtu anayejitolea mbegu zake kwa yoyote asiye na uwezo wa kutengeneza ujauzito. Katika kipindi cha maisha yake yote, Trent hajawahi kufanya mapenzi na mwanamke na amekuwa akitumia njia mbadala kutoa mbegu hizo ambazo huzigawa bure. Mark Selmack mwenye miaka 51, huyu anadhaniwa kuwa raia pekee wa Australia mwenye umri mkubwa ambaye amebaki kuwa bikira. Baada ya interview yake na redio mwaka 2006 ambapo alisema anataka mwanamke sahihi, Mark alipata ofa kutoka kwa wanawake wengi nchini Australia waliotaka kuwa naye, lakini wote aliwakataa na kusisitiza kuwa anaendelea kumtafuta mwanamke sahihi ambaye alikuwa bado hajampata mpaka wakati huo. Na Mark alisisitiza kama angempata basi angemtangaza mara moja. Elizabeth wa kwanza, huyu alikuwa malkia wa kwanza wa Uingereza ambaye ni miongoni mwa watu maarufu walioripotiwa kuwa na bikira wakiwa na umri mkubwa. Machi 24 mwaka 1603, Elizabeth wa kwanza alifariki akiwa na umri wa miaka 69. Hakuwahi kuolewa, lakini haijulikani kama malkia huyo alifariki akiwa na heshima yake ya kutokuguswa na mwanaume. Mtu mwingine anayeingia kwenye rekodi hii ni Pam Shaw ambaye alijipatia umaarufu kupitia vyombo vya habari baada ya kutangaza kuwa alikuwa tayari kupoteza bikira yake akiwa na umri wa miaka 70. Hii ilikuwa ni mwaka 2012 ambapo mwanamke huyo alisema sababu ya yeye kukaa bikira miaka yote ilikuwa ni moja ya mipango yake aliyojiwekea ili kufanya vizuri kwenye kazi yake ya uimbaji. Immanuel Kant ni mwanahistoria mwingine ambaye anaingia kwenye orodha hii ya watu walioishi umri mrefu bila kushiriki mapenzi na wengine kufa bikira kabisa. Huyu alikuwa ni mwanafalsafa ambaye mawazo yake yanatumiwa na wanafalsafa wengi wa kizazi kipya. Immanuel Kant aliamini kuwa binadamu wanaongozwa na matamanio yao yanayofanya watumiane wenyewe kama zana za kujifurahisha. Kant aliishi umri wa miaka 79 bila kuwa na mahusiano ya kimapenzi, hivyo anatajwa kuwa miongoni mwa watu waliokufa na bikira zao wakiwa na umri mkubwa. Isaac Newton anafahamika kama moja ya wanasayansi wenye nguvu na ushawishi mkubwa kwa wakati wote. Anakumbukwa kama mtu ambaye licha ya kuwachukia hakuwahi kuonyesha kabisa kuwa na hisia na wanawake. Isaac Newton alifariki Machi 31 mwaka 1727 akiwa na umri wa miaka 84 na hakuwahi kuwa na mpenzi wala kuoa, hivyo alikufa akiwa bikira. Nikola Tesla alikuwa ni mwanasayansi wa nchi ya Croatia, injinia wa umeme ambaye aliamini mapenzi na ndoa vingemfanya ashindwe kutimiza majukumu yake ya kisayansi. Nikola alipenda kukaa peke yake hadi alipofariki Januari 7, 1943 akiwa na umri wa miaka 86. Mother Teresa, taarifa za kifo chake viliripotiwa Septemba 5, 1997 akiwa na umri wa miaka 87. Mother Teresa au Mtakatifu Terefia kama ambavyo waumini wa kanisa Katoliki wanamuita, huyu alikuwa ni misionari ambaye alijitolea kufanya kazi ya Mungu kwa kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Akiwa mtoto, Mother Teresa alilelewa na mama mcha Mungu ambaye alimlea katika misingi ya dini iliyomfanya azeeke mpaka kufariki akiwa hajawahi kushiriki mapenzi. Muda wake mwingi aliwekeza kwenye kusaidia wengine. Clara Meadmore alifariki mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 108. Mwaka mmoja kabla ya kufariki, Clara alifichua siri yake ya kuwa bikira kwa muda mrefu. Clara alisema alipofikisha umri wa miaka 12 alijiwekea ahadi ya kutofanya mapenzi wala kuwa kwenye mahusiano kwa sababu aliyaona jinsi ambavyo ilikuwa ikiwasumbua wakubwa zake. Kwa mujibu wa maelezo yake, wakati wa uhusiano wake kwenye miaka ya 1920 mpaka 1930, tendo la ndoa lilikuwa linafanywa na wanandoa peke yao, tofauti na wakati huu ambapo imekuwa kitu cha kawaida kukuta watoto wadogo wakifanya kitendo hicho ambacho baadaye huwaletea madhara makubwa wanapoingia kwenye ndoa. Usiache kusubscribe na Maholo TV ili wewe unakuwa wa kwanza kupata stori hizi kila zinapotufikia.